Kipekee pia nitumie nafasi hii kumshukuru sana Rais wetu mpendwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutuwezesha kufanya mafunzo haya katika mkoa wetu, kwani haikuwa jambo rahisi, sio kwamba kila mtu anaweza kupata mafunzo haya, lakini aliona ipendeze kwamba na wana Manyara tunastahili kupata mafunzo haya. Tumshukuru Mheshimiwa Rais. Lakini kwa dhati kabisa nishukuru ya ofisi ya NBS, na leo tuna mwakilishi wa mtakwimu mkuu. Tunashukuru sana kaka Seif. Nimekuwa nikiwasumbua mara kwa mara na wala na ninyi hamkuchoka. Tena nikushukuru na wewe, na leo umefika asubuhi, umesafiri usiku kucha kwa ajili ya jambo hili kwa wana Manyara. Lakini kipekee nipelekee salamu kwa mtakwimu mkuu mama yangu Dr. Albina Chuwa, kwani amenipa ushirikiano mkubwa sana mpaka leo tumefanikisha kufanya jambo hili katika mkoa wetu. Lakini nikiwa kama mbunge wenu wa viti maalum katika mkoa huu, ni jukumu langu kuhakikisha kuwa wananchi wangu wanaendelea kupata elimu na ufahamu wa kutosha kuhusu masuala yote ya muhimu yanayohusu maendeleo yenu. Hivyo niliona ni muhimu kuomba mafunzo haya yafanyike ndani ya mkoa wetu ili yatujengee uwezo katika masuala haya muhimu ya takwimu. Mafunzo haya ni muhimu sana kwa jamii yetu yenye mchanganyiko wa makundi mbalimbali kama vile wafugaji, wawindaji, wakulima, wanawake, vijana, wazee, walemavu na wananchi wengine kama vile wafanyabiashara, machinga, bodaboda na wengine wengi. Takwimu sahihi zinaweza kubadilisha maisha yetu kwa kuboresha mipango yetu ya maendeleo na huduma za kijamii. Kwa mfano, katika jamii za kifugaji, sensa inaweza kusaidia katika kupanga mipango ya kuboresha maisha yao, kuhifadhi mazingira yao ya asili na kusaidia katika kutoa huduma za afya na elimu.
Kwa majina ninaitwa Seif Kuchengo, ni meneja wa sensa ya watu na matukio muhimu ya binadamu, Ofisi ya Taifa ya Takwimu. Lakini leo hii ikiwa tumekutana kuzungumzia masuala ya sensa, mimi ndiye mratibu wa kitaifa wa zoezi la sensa ya watu na makazi iliyofanyika 2022. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama utakumbuka, nchi yetu ilifanikiwa kufanya sensa ya watu na makazi mwaka 2022 ikiwa ni sensa ya sita toka kuasisiwa kwa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, ambayo ni sensa iliyotangulia na sensa nyingine zilizofanyika miaka ya 1967 na ile ya 1978, 1988 na tukafanya nyingine 2002, na ambayo tulifanya kabla ya 2022 ilikuwa ni ya mwaka 2012. Katika sensa zote tano au sita zilizopita, kila sensa ilikuwa inavunja rekodi ya sensa iliyopita. Sensa ya mwaka 2012, Mheshimiwa Rais wa wakati huo Jakaya Mrisho Kikwete, yeye ndio alikuwa ni rais au kiongozi wa nchi wa kwanza ndani la bara la Afrika kwa kuweza kutoa rasilimali, asilimia kubwa ya rasilimali fedha zilizotumika kwenye sensa yetu ya mwaka 2012. Lakini sensa ya mwaka 2022 ambayo imefanyika chini ya uongozi wa mama yetu Daktari Samia Suluhu Hassan, yeye amevunja rekodi zaidi kwamba ametoa asilimia kubwa ya rasilimali fedha, lakini pia yeye alishiriki mwenyewe kama mhamasishaji mkuu wa zoezi la sensa ya watu na makazi. Lakini kwenye uhamasishaji huo alimteua spika mstaafu wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania mama yetu Anne Semamba Makinda kuwa kamisa wa sensa, naye alifanya kazi hii kwa umahiri mkubwa sana, na sisi tutakuwa mashahidi kwa sababu ametembelea maeneo mbalimbali ikiwemo maeneo ya jamii ya wafugaji ambayo leo hii kama nchi inatupa sifa kwamba Tanzania imefanya sensa ya watu na makazi, na kwenye sensa hiyo imeweza kujumuisha jamii ya wafugaji ambayo ni aghalibu kwenye nchi nyingine kuweza kujumulishwa kwenye zoezi la sensa ya watu na makazi. Kwa hiyo tukisema idadi ya watu nchini ni watu milioni 61.7, maana yake ni idadi ya watu wote bila kujali mtu huyo yuko wapi. Na kwa namna ya pekee naomba nitoe shukrani Kwa wananchi wote, lakini kwa jamii hii ya wafugaji kwa kuweza kuitikia wito wa kiongozi wetu wa kitaifa Daktari Samia Suluhu Hassan kuhesabiwa. Na kwa kweli sisi ni wataalamu wa takwimu, tunasema tumewahesabu. Tutakuwa na matokeo hapa yanayoonyesha tuko wangapi mkoa wa Manyara na wilaya zake, lakini vile vile tutaangalia na kata za hii wilaya ya hapa tulipo. Kwa hiyo tukae vizuri tuweze kupata matokeo haya. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunayo mengi ya kuzungumza, lakini sana sana nitoe shukrani na pongezi kwa wananchi kwa namna tulivyoitikia wito wa kushiriki zoezi la sensa. Mheshimiwa mgeni rasmi, hivi sasa tunavyozungumza tuko kwenye hatua ya tatu ya utekelezaji wa zoezi la sensa ambayo ndiyo hatua ya mwisho. Hatua hii inajumuisha uchakataji wa taarifa tulizozikusanya, lakini vile vile uchambuzi pamoja na uandishi wa ripoti, lakini na usambazaji wa matokeo. Lengo matokeo haya, sensa tuliyoifanya sio kuweka kwenye mashelfu, ni kuzileta takwimu hizi kwa viongozi, watendaji na wadau mbalimbali ili ziweze kutumika kwenye mipango yetu ya maendeleo kwenye maeneo yetu yote ya utawala. Kwenye hatua hii, zoezi linalofanyika lingine ni mafunzo ya namna ya matumizi ya matokeo ya sensa na uhamasishaji wa matumizi ya matokeo haya. Kwa hiyo kinachofanyika hapa ni sehemu ya utekelezaji wa mwongozo wa kitaifa wa matumizi ya matokeo ya sensa ambao ulizinduliwa sambamba na matokeo ya mwanzo tarehe 31 mwezi wa 10 2022 na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo hiki kinachofanyika hapa ni utekelezaji wa mwongozo huo, na zoezi kama hili linafanyika kwenye mikoa yote na tutaenda kwenye halmashauri zote kulingana na upatikanaji wa fedha.
Tumekusanyika hapa kwa ajili ya kupata mafunzo. Mafunzo haya ni muhimu sana sana kwa wana Manyara. Na umuhimu wake ni kuwa tulifanya sensa hii mnamo mwezi Agosti mwaka 2022. Matokeo yake hatujayapata. Matumizi ya sensa hii iliyofanyika hatujapata mafunzo ya kuelekezwa tunayatumiaje. Lakini wakati huo huo tumeshajua mpaka mwaka huu baada ya sensa iliyofanyika, wana Manyara tuko jumla ya watu 1,892,000. Sasa watu hawa serikali inatakiwa kuwahudumia, na kweli serikali imetoa fedha nyingi sana kwa wana Manyara. Kwa mwaka huu wa fedha tumepokea zaidi ya bilioni 51 kwa ajili ya kuendeleza miradi na shughuli mbalimbali za serikali. Mama Samia Suluhu oye! Yeye ametuona kwenye hilo na tumepewa fedha hizo kwa ajili ya kutumikia na zitumike kwa maendeleo ya mkoa wetu wa Manyara. Sasa maendeleo haya tumepewa fedha, tumejua tuko watu kiasi gani, lakini lazima tupate mafunzo ya matumizi ya hii sensa iliyofanyika.